Shirika la Hifadhi za Taifa TANAPA linataraji kufanya maadhimisho ya kwanza ya miaka 50 tangu kuanzishwa kwa hifadhi ya Mlima Kilimanjaro yatakayofanyika Machi 16, 2023 katika makao makuu ya mlima huo yaliyopo Marangu mkoani Kilimanjaro. Akiongea na waandishi wa habari kwenye makao makuu ya TANAPA jijini Arusha, naibu kamishna wa uhifadhi na maendeleo ya biashara Herman Batiho amesema maadhimisho hayo ya kwanza ya aina yake yanalenga kuutambulisha umma kuwa mlima huo unapatikana katika nchi pekee ya Tanzania.
Mwaka huu wa 2023 atakuwa anafikisha miaka 50 tangu aanzishwe. Kwa hiyo mtaona kwamba hifadhi hii ya Mlima Kilimanjaro ilianzishwa rasmi tarehe 16 mwezi wa tatu mwaka 1973, na kwa mantiki hiyo tarehe hiyo tutakuwa tunasherehekea jubilee ya miaka 50 ambayo ni Gold Jubilee. Na kwa nini maadhimisho haya ya miaka 50? Tunafanya haya maadhimisho moja kujulisha umma kwamba sisi kama TANAPA tayari tuna ukomavu katika eneo la uhifadhi. Takumbuka mwaka juzi tulikuwa tunasherehekea miaka 60 toka ilipoanzishwa hifadhi ya Serengeti. Kwa hiyo Kilimanjaro ikiwa ni hifadhi ambayo iko ndani ya nchi yetu sasa inaenda kutimiza miaka 50. Lakini sababu nyingine tunataka kuhakikishia dunia kwamba Mlima Kilimanjaro upo eneo la Tanzania. Kumekuwa na watu wengine wanasema Mlima Kilimanjaro uko Kenya, lakini hapa tunataka kuhakikishia umma kwamba Mlima Kilimanjaro uko Tanzania. Kwa hiyo ndio maana ya kwenda kufanya hii sherehe, lakini pia kuonyesha maendeleo ya utalii wa Mlima Kilimanjaro tangu hifadhi ilipoanzishwa na hadi leo hii tunafikia miaka 50. Tumepita katika vipindi mbalimbali katika shughuli za utalii na shughuli hizi zinakuwa zinaenda vizuri. Kwa hiyo kilele cha maadhimisho ya miaka 50 kama nilivyotangulia kusema kitafanyika tarehe 16 mwezi wa tatu mwaka huu wa 2023. Na wapi sasa tunaenda kufanya hiki kilele? Ndugu waandishi wa habari, kilele hiki kitafanyikia katika makao makuu ya hifadhi yetu ya Mlima Kilimanjaro pale Marangu, kilomita ni kama 50 kutokea Moshi mjini. Kwa ndio pale ambapo tutafanyia kilele hiki, na mnaweza mkaniuliza nani atakuwa mgeni rasmi. Kwa ujumla mpaka sasa hivi tunatarajia mgeni rasmi watakuwa viongozi wetu wa ngazi za juu za kitaifa, na tunatarajia makamu wa rais ndio atakuwa mgeni wetu katika kilele hiki ambaye tunatarajia atakuja kutufungulia kuhitimisha hili zoezi la kilele chetu.
Hifadhi ya Kilimanjaro, lakini tutakuwa na matukio mbalimbali ambayo yataongozana na hii maadhimisho ambayo yatafanyika tarehe 16 mwezi wa tatu. Tutakuwa na programu kubwa tatu ambayo ya kwanza itakuwa ni kufanya usafi wa mlima na tunatarajia kuanza tarehe 1 mwezi wa tatu hadi tarehe 10 mwezi wa tatu, na tunatarajia kuwa na wadau kama 500 hivi ambao watashiriki katika zoezi la kusafisha mlima, na mlima utasafishwa, wadau watapanda njia zote, na tutagawa wadau katika grupu mbili. Kuna ambao watakuwa wanafanya kazi ya kusafisha, kuokota uchafu, lakini na wengine watakuwa wanafanya kazi ya kushusha uchafu. Sambamba na hilo ni kwamba shughuli hii itaendana pia na mafunzo ambayo huwa tunashirikiana na wadau kuhakikisha kwamba tunajifunza siku zote namna ya kusafisha mlima na kuacha mlima msafi. Kwa hiyo kabla wadau hawajapanda tutafanya nao mafunzo kwa kushirikiana na LNT ambayo inaitwa Leave No Trace Na Kilimanjaro Responsive Organization ambao nao tunashirikiana na hifadhi katika kusafisha mlima, lakini pia kutoa mafunzo. Mafunzo haya yataenda sambamba hadi wanavyokuwa kwenye zoezi la usafi kule juu, yatakuwa yanafanyika mafunzo haya.